Watoto peke yake wa cerebral palsy.
Akizungumza katika hafla hiyo, Juliet Ru ambaye ni mratibu wa kaunti ya Mombasa kutoka Baraza la Walemavu nchini
Basi tutazidi kumfanyia yule mtoto.
amesema kwamba kaunti ya Mombasa iko na idadi kubwa ya walemavu, hali inayoleta wasiwasi isijulikane ni nini kinachochangia.
Tunaona kwamba Mombasa kuna walemavu wengi sana. Tulifanya takwimu mwezi wa 10 na tukapata kuna karibu 3,270 watoto chini ya miaka 24 peke yao ambao ni walemavu. Hizo ni namba kubwa sana, kumaanisha kwamba aidha kuna utekelevu fulani katika upande wa kuzaliwa ama pengine malisho yetu, pengine tunakula vibaya, ndio maana hii mambo ya ulemavu inazidi kukithiri upande huo wa Mombasa.
Vilevile amewahimiza wazazi wenye watoto hao walemavu kuwapeleka kwenye mazoezi ili waweze kupata nafuu na kuishi kama watoto wengine.
Kwa hivyo tunataka at least tuhamasishe watu, hata kama walemavu wamezaliwa namba ziko juu ndio, lakini tuweze kupeleka watoto mazoezi ili tuweze kupunguza kile kiwango cha ulemavu. Maanake unaweza kuwa umezaliwa na ulemavu, lakini kupitia mazoezi, kupitia surgery, ukawa ukaendelea tu na maisha yako vizuri, ukaendelea ukawa kutoka kwa mlemavu kuwa mtu yule ambao tunaita watu wetu wa kawaida.
Pia amesema kwamba serikali na baadhi ya mashirika yanawapa walemavu pesa za msaada, jambo ambalo limeweza kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Katika serikali hii imeweza kupatia watu misaada, especially through the cash transfers. Tunapeana cash transfer for persons with severe disability ambao tunapatia 2,000, na katika serikali hii yetu tunapatia baada ya miezi 2 ambako mtu anapata 4,000. Hizi tunapeana kupitia kwa mabanka. Mombasa tuko na kama ya 723 walemavu ambao wanapokea hizi pesa. Pia tumesaidika kwamba tuko na wafadhili ambao kwa UNICEF wameweza kuwaongezea wale katika hiyo elfu 700 wameweza kupata 4,000 zaidi ya zile ambazo serikali wanatoa. Pia Mombasa Cement wameweza kusponsor about 4,000 persons with disabilities katika Mombasa hii.
Aidha, Teresia Wambui ambaye ni mwanzilishi wa shirika hilo amesisitiza kwamba watoto hao wanapatwa na shida ya uhaba wa dawa, hali ambayo inawazuia kufanya shughuli zao za kila siku.
Watoto wetu wana mahitaji mengi sana ya kutumia madawa. Kuna madawa wanatumia kama wale watu wa HIV hawawezi, they can't do without them. Unaona, kuna dawa zinaitwa Tegretol ambayo wanapatiwa na ambao tunawaita psychiatrist wanawapatia ili waweze kulala na kutulia mawazo, maana tayari cerebral palsy ni damage of the brain ambayo waliugua wakati walikuwa wanazaliwa, so walizaliwa nayo. Wakati mwingine ni magonjwa ambayo yanawapata, na kama serikali haitakuja kutusaidia hawa watoto itakuwa ni ngumu.
Naye Mary Wangui ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya watoto wenye ulemavu wa ubongo ya Tom Mboya ameipongeza kaunti ya Mombasa kwa misaada inayotoa, huku akiamini kwamba watoto hao wana uwezo wa kusoma hadi chuo kikuu iwapo watapata usaidizi.
And I have seen the government, the county government of Mombasa, through our governor, I've seen support, a lot of support, especially to the school, where I have seen some workers being paid by the county government. I have seen that with the support to these children with special needs, specifically with the cerebral palsy, these children can go to high school.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.